Get more video on Nehe Media YouTube channel. Subscribe, like, comment, share for more.
Lakini kwenye website yao watengeneza chanjo wenyewe wao wenyewe wanasema madhara au side effect ya chanjo hii, kwanza kushindwa kupumua sawasawa, mbili kuvimba kwenye uso na kwenye throat, tatu mapigo ya moyo yanakwenda haraka, nne bad rash kwenye mwili, tano dizziness na sita damu kuganda, damu kuganda, damu kuganda, damu kuganda kwenye mwili, kwenye website yao. Sasa kama watengenezaji wa chanjo wenyewe wanaonyesha kwenye website yao kuna shida hiyo, ni vizuri sisi sasa tuwe makini. Najua Mheshimiwa Rais kwa hekima yake ameunda kamati inayofuatilia hayo, lakini mimi kama mbunge nina haja ya kudiscuss na kuwarati kwamba wawe makini wanapochagua aina ya chanjo hizi. Nyingine, aina ya pili inaitwa AstraZeneca ambayo imetengenezwa na Oxford kule UK. Yenyewe kwenye website yao wanasema side effect yake ya kwanza ni damu kuganda na ya pili ni kifo. Ni kifo ndio wanasema kwenye kifo hapa wanaweza kufa watu labda 10 out of 100, lakini kwenye website yao wanaonyesha wao kwamba death may occur. Lakini dunia bila kufanya research, bila kuwaza, watu wanakimbilia kupata chanjo kwa sababu ya fear ya corona. Nyingine inaitwa Moderna ambayo ni ya USA na nyingine inaitwa Pfizer ambayo ni ya Ujerumani. Kwa ujumla chanjo hizi zote zinaonyesha side effect: kuganda damu, kushindwa kupumua na kifo. Sasa ni kweli tukikataa chanjo tunaweza kuwekewa ban ya kusafiri kwenda Ulaya kwa sababu hatujachanjwa. Tunakabiliwa na uchaguzi mbaya sana. Tuchanjwe kitu tusichokijua sawasawa au tusichanjwe tuzuiwe kwenda Ulaya? Ninaomba sana Wizara ya Afya wajaribu kuangalia kwa makini sana kwenye swala la chanjo, waangalie madhara ya sasa, madhara ya siku zijazo na madhara ya taifa. Jambo hili ni la muhimu sana sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu kidogo niongeze kidogo. Matatizo ambayo tunayo sisi ni kufikiri kila kinachotoka Ulaya kinafaa kwetu. And this is the problem we face. Our colonizers, watawala wetu walitujengea ufahamu kwamba kikitoka kwao kinafaa. Lakini jana kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Edward Fleming ambaye ni kati ya watu walioshiriki kutengeneza mojawapo ya chanjo. Alikuwa ameandika barua kwa rais wa Marekani, nina rekodi. Anasema anashauri hizi chanjo ziachwe mara moja kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko faida yake ya prevention. Kwa hiyo ninaiomba serikali yangu sikivu pamoja na Wizara ya Afya, before we venture into what kind of vaccine we should take, tunatakiwa tuwe na wataalamu wetu wa hapa. Namba moja, wa analyze content. Haya majina ya chanjo ni business name, lakini kuna generic name. Generic name includes the content, kuna nini ndani ya chanjo, wa analyze matatizo yatakayotupata sisi tutakaochanjwa na watoto wetu baadaye, watoto wetu baadaye, watoto wetu baadaye, watoto wetu baadaye, kwa sababu shida ikiingia kwenye DNA na kwenye gene na RNA, ndiyo utu wa mtu. Ina send message miaka ijayo mtu azaliwe wa namna gani. Madhara yanaweza kuwa sio leo, but in 20 years to come, 30 years to come, tunaweza kuwa na Watanzania wasioweza kufikiri vizuri, wasio na maamuzi mazuri, na taifa letu litashinda.